Hey guys, how are you doing? Happy new month. Ni nini mrefu? Happy new month. Welcome to our YouTube channel.
Oh, by the way.
Endelea basi ukierere yako.
Kwenda endelea.
Welcome to our YouTube channel. Inaitwaje? Omwando Enock. Subscribe if it's your first time. Share, comment, yeah, and watch to the end. Sawa sawa. Today, I want us to talk about devolution, National Councils for Persons with Disabilities, government policies, everything. Today I want us to talk about everything. Umesikia?
Everything tutamaliza kweli, everything ni mingi.
Eh, tutamaliza.
Maybe tutakuwa na ka topic leo kadogo.
Everything. So watch to the end. Watch mpaka mwisho. Subscribe, share, comment. Ongea sasa.
What do you want me to talk about? Hey guys. Are you good? Yeah. So Eunice,
Kuna kitu niliona mahali.
As you, yes.
Ati kuna hii inaitwa nini? Parastatal. National Council for Persons with Disabilities.
Yeah, this organization mandated by the government of Kenya to take care of the issues concerning people with disabilities.
to take care of concerning
Yeah, National Council for People or for Persons with Disabilities.
with
Actually, I've been talking about it in this channel several times because it has been given the mandate of registering people with disabilities. So many things, eh?
Yeah.
Yeah.
And considering that this is the channel number one concerning matters Yeah.
disability.
So let us just talk about the whole issue. Watu wa National Council, please watch this to the end.
Even people with disabilities, even those ones without disabilities. These are very important. Actually, today we want to give a very important message. A very important message. And we are not happy as usual.
Yeah, we are not happy.
Personally, I'm not happy. And I believe Eunice is she's not happy because she's a person with disabilities. And we are not happy with the body mandated by the government. That is National Council for Persons with Disabilities. In short, NCPWD. We are not happy with the NCPWD.
Sasa unajua kuna hiyo favor, legal favor zenye government imetupatia at least so that we tuweze kuendeleza maisha yetu smoothly ama kama watu wengine, si ndio?
Yes.
One of them being tax exemption. Yeah?
There is that tax exemption.
Yeah. Sasa unajua before upate hiyo tax exemption lazima ukuwe assessed by, of course,
Lazima ufollow some procedure.
Some procedures, and one of them ni assessment, si ndio?
Yes.
So who is this mad doctor anaweza sema uko na disability na una?
I don't know. I'm also imagining. I'm also imagining because anyway, this is Kenya. Of course, anything can be done. Anything is possible. But me, I'm worried because, by the way, if you have not watched that video, there's a video that I posted, Eunice, if you remember it, on how to apply for tax exemption certificate.
For tax
I posted and I gave the guidelines, the procedure on how to register. You can go and refer that. But there are now changes. Hizo changes ndio nataka leo, Eunice, tuongelee.
Kwani kuna haja gani?
Me, I'm mad.
Kuna haja gani kwanza ya devolution if at all? Unajua hiyo post niliona like anybody anafaa kukuwa assessed kwa headquarters huko. Sasa imagine.
Not even assessment actually, assessment ni ya madaktari. Kila mtu anafaa kuwa kufanyiwa kitu inaitwa vetting. Our viewer and our listener, you remember we talked about the issue of vetting. I told you there is three types of vetting. There is the first one which we call desk vetting. Kulikuwa na kitu inaitwa desk vetting, of which nowadays it is no longer there. I'm told it was removed, and that's why we have come here today. There is that physical vetting. Eh, unaelewa ile physical vetting yenye You go, maybe wameona medical report, kila kitu ya daktari, but they want to see you, waone how far that disability is, so that wakurecommend au wakatae, waseme you don't qualify for tax exemption.
Unajipeleka.
Alafu the last one, there is another one, the last one, there is that we call appeal. Sasa wakati umekuwa rejected, uta appeal, then utaitwa for another vetting. So sasa I want us to talk about the vetting ya Hii ya desk vetting. I'm told that it has been removed. Na pia tuongelee the physical vetting. Wewe ukiona ile post vile uliona, Eunice. Endelea.
Okay, sorry, sorry, sorry for interruption. Tuendelee. Sasa mrefu. Oh, kwa hii channel sifai kuita hivyo, si ndio? Omwando.
So
Niliona hizo nini, desk vetting na imetolewa. So kuna physical tu ndio inakuwa considered.
Imagine.
Sasa surely.
Imagine, you know, initially, si unaelewa kwamba desk vetting ilikuwa inafanywa all the forms zenye watu wameapply for tax exemption. Our viewer nataka muunderstand mahali tunatoka na mahali tunaelekea, why we are not happy this evening or this afternoon, wherever you are. Initially, after you have applied, you have attached all the documents, you will send them to National Council for Persons with Disabilities headquarters, either through the county office or you take it by yourself to National Council for Persons with Disabilities headquarters. After that, they will sit. There is a panel that sits, which is concerned for issue of tax exemption. Then wakikaa, hiyo ndio inaitwa desk vetting. So watachambua hizi documents zote, wa sort out, waseme huyu ni totally blind, waeke kando. Huyu ni, this one is on a wheelchair, waeke kando. This is a short stature, huyu ni deaf, huyu ni amputee, huyu ni blah blah blah. Hizo, name all the category of disabilities. Alafu sasa wataweka waseme initially that's the person who is totally blind alikuwa anafanyiwa hiyo vetting na hapo hapo wana recommend, wanasema huyu ana qualify for tax Exemption, wana recommend.
tax exemption.
Anawekwa kwa system, KRA inapata, inampatia exemption. Kama ni mtu ako deaf, the same. Kama ni mtu ako na wheelchair, the same. Kama ni mtu short stature, the same. Hata kuna hao watu wenye wako na issue za kwenda haja ndogo and all that stuff.
Yeah,
pia walikuwa wanakuwa recommended. There is a term that kama uko pale unajua hiyo terminology unaweza iweka, but I think our viewer wanaelewa na our listener pia anaelewa what I mean by that. So all these categories walikuwa wanakuwa recommended, wanasema sasa hao wana qualify na wamequalify for registration, for tax exemption certificate. Wanapewa. This other category ambayo imeremain wanawekwa kando, wanawekwa kwa system, lakini kwa system wa sasa, kwa computer, kwa system ya National Council wana recommend, wanasema sasa hawa watu for vetting, Huyu for vetting.
vetting.
Halafu wataweka dates. Sasa after that wataset dates. Waseme kama ni Nyanza, watu wa Nyanza watakutana tarehe fulani mpaka tarehe fulani Kisumu, a certain office, waende wafanyiwe Vetting.
vetting.
Wanaenda wanafanyiwa vetting. Kama ni Kakamega, the same. As in Western walikuwa wanakutana, walikuwa wanapelekwa, wanaitwa Kakamega most of the time. Kuna Uasin Gishu walikuwa wanaitwa wengine Eldoret, kuna wenye walikuwa wanaitwa Nakuru, Mombasa, wapi, name all those places. Sasa cha kushangaza, when I saw that post, that communication, it was an official communication that all people will be required to go for vetting, whether you are totally blind, whether you are a person on a wheelchair, whether you are what, lazima uende for vetting. Na unajua hii vetting unaenda wapi? Nairobi headquarters.
Hata kama nimetoka Lodwar.
Imagine mtu anatoka Lodwar, all the way from Lodwar, all the way from Isiolo, all the way from Busia. Ati atatoka, Eunice, eh? Atoke Busia aende mpaka Nairobi for vetting. This is a person with disability ambaye ako na wheelchair. So you understand somebody on a wheelchair anataka nini?
Ai.
Si anahitaji aid?
Anahitaji aid.
So kwanza lazima atafutie, abebe Aid.
ikiwezekana tu.
Aende atafute mahali pa kulala, so atalipia pia aid. Because hana mtu Nairobi ya relative, hata kama uko na relative, relative wengine hawataki watu walemavu, so lazima ajitafutie, alipe pesa. Surely. No.
Is it fair?
Ah, it is not fair. It is not fair at all, at all, Eunice. Hebu imagine.
Unajua kuna disability zingine, wachana na ya macho. Macho,
Hata blind ni afadhali.
Blind ni afadhali. Zingine ziko very serious.
Very severe.
Ai,
Ati akuje vetting in Nairobi.
Okay, why do you think National Council wamefanya kitu kama hicho?
I don't understand. I think that somebody out there is this director ambaye amekuja. Me, I think ni kama anafanya vitu without consultation. Because I'm sure if he consulted widely, Kwa watu, I don't think that that thing ingeenda through because people with disabilities are very Unajua Eunice, when you decide something, when you want to do some changes, you must involve stakeholders.
Hange come up, You consult. Kuna ile na kuna ile public opinion pia.
You must involve stakeholders. Stakeholders in this case ni nani? People with disabilities.
Si ni persons with disabilities.
Consult, uliza. Lakini sio kuenda ku make your own decisions. Eh? I don't know whether Mr. Arun, it is because ulipoteza, as in you became a person with disability recently. You are not born as a person with disability. That's why you are doing this to people with disabilities. Unajua sasa wewe umepata vitu zilikuwa zimeainishwa. Some of us tumefight for this. We fought for Disability Act 2003. You are not there. You are not a person with disability by then. So you didn't know what we went through. Sasa wewe umepata accident recently, umekuwa a person with disabilities. Actually hata hujaelewa shida za walemavu.
Na yeye kwanza nani anam
You are working. Sasa wewe umepata kazi hapa, umeletwa National Council, umewekwa kama director. Sasa umeanza kutesa walemavu. No, it is totally unfair. Totally unfair. Me, today I'm not happy, Eunice.
It's true.
I don't know about you.
Mi nimeshangaa.
Mazee nimeongea mingi. Na wewe sema something.
Nimeshangaa and I'm really shocked and I don't understand how a person can come up with such kind of a decision. Eh? It is not fair. Imagine sasa huyu Harun mwenyewe. Yeye tuseme ni mfanyakazi tu wa kawaida, ako na disability.
He's a person on a wheelchair, by the way.
He's on a wheelchair, si ndio? Imagine he was supposed
Sijui kama anajua shida zenye anapitia ama juu ya council inamlipia ndege anaenda, kama anataka kuenda Lodwar analipiwa ndege anaenda na pesa zetu za National Council.
It is not right.
Akijisikia kuenda Mombasa yeye anaweka wheelchair pale kwa ndege na anaenda anafuru. Na huyu ni mlemavu mwenye hawezi afford vitu kama hizo. Surely. Totally unfair.
Wengine hawana hata kazi.
Totally unfair. Eh? Mtu wako na kabiashara kake kidogo anataka apatiwe exemption ya kutolipa tax ati akuje mpaka Nairobi for vetting. Surely. Doesn't make sense.
He should reconsider.
Doesn't make sense.
He should reconsider such kind of.
National Council for Persons with Disabilities, we are not happy. We as people with disabilities, we are not happy. You need to think about this, or else we are going to come together as people with disabilities. Whoever is going to get this message as a person with disabilities, whether you are a person with disability or a person affected, ambaye akona maybe mtoto wake ni mlemavu ama bwana yake ni mlemavu ama bibi yake ni mlemavu ama anko yake ni mlemavu ama whichever, uko affected, hauna disability lakini uko affected in one way another or another. Peleka hii ujumbe yote, peleka ujumbe huu wote kila mahali so that hii kilio isikike ya walemavu. Hii ni kutesa walemavu. National Council for Persons with Disabilities ilikuwa formed for what?
Of course kutetea.
Why was it formed?
Huh? Kutetea haki zetu lazima.
Sasa inatetea ama inaharibu?
And what is the meaning of these regional offices then?
I don't understand.
Kama lazima tuende Nairobi, si mzivunje?
I don't understand. Juzi tumefight for hii issue ya medical report. Ilikuwa inakaa, unajua medical report zilikuwa zinaenda zina pile huko Afya House Nairobi.
It's true.
Sasa at least juzi tumepiga kelele, tumepiga kelele. At least siku hizi director wa hapa, kama ni hapa Nyamira, director wa medical services ako yeye ndiye final, atasign ile form na ikuwe qualified, ukuwe registered. At least sasa sio lazima uende form hizo ziende at Afya House.
Ziende Afya House.
Sasa imeletwa hiyo service imekuwa devolved, ikaletwa closer to the people with disability. Alafu unaanza kuambia walemavu watu waende Nairobi for vetting wakati wanatafuta tax exemption.
Sasa kama wanaamini
You know that how that process is tedious.
medical superintendents, eh? Kwa nini wasiwaamini in the process of vetting too?
Surely. Si waform hata form, we expected them waform panel ya kuvet watu hapa kama ni Nyamira County.
Yeah. Yeah, vet.
Alafu Kisii County si kuna KRA office Kisii County.
Yeah.
Watafute because lazima kukuwe na representative wa KRA kwa hiyo panel. Walete one of the representative wa KRA kutoka Kisii akuja akae kwa hiyo panel. Sio wanaume wawili watatu, wanawake wawili watatu wanakaa mahali wanakula pesa ya walemavu hapa ati vetting sijui bila wao hakuna kitu inaweza fanyika. No. There are people, we agree, Eunice, tunakubaliana kwamba kuna watu ambao ni wakora. Hiyo hatukatai, kuna watu wana fake disability. But not all of them.
Not all. Si kuna kuwaga na hizo passport.
Na si watu wote hawawezi umia kwa sababu ya mtu mmoja. I mean, no.
It doesn't even make sense.
Mpaka hata kadi nasikia wanasema ati lazima turudishe za zamani.
Ati hizo kadi zitakuwa revoked, sijui kuna,
Ati sasa ndio tuende hizo digital. Na mwenye hana vidole kwa sababu ni hiyo ya kuwekewa mikono hivi.
my goodness. Hey, kuna watu
Atafanyika aje? Na wenye hawana vidole completely hawana mikono, yeye ataweka nini? Hana mikono, hana miguu, yeye ataweka nini? You know, there are things that we do sijui kama tunafanya consultation ama tunafanya tu just for the sake of kufanya. Surely, Mr. Arun and your team, we are not happy as people with disabilities. Mimi sijui kama nitagombana mpaka kesho, Eunice.
I think they should reconsider.
Me, I'm not happy.
Maybe hii kesi inafaa kuwa reconsidered because yenyewe it's not right, it's not fair.
Me, I'm not happy.
Totally unfair.
It is just abnormal to
Naona hata mpaka maneno imekukosa wewe kusema.
Mimi hata nimeshangaa.
Eh?
Anyway, persons with disabilities who are watching this channel, please give us your views. Mnaonaje? Are you ready to go to Nairobi? Are you ready to fight for your rights? Ama what are your opinions? Yeah? We have
Enda pale kwa comment section, andika your opinion. Kama mimi nimesema, kama mimi na Eunice tumeongea vibaya, mseme tumeongea vibaya, but that's the truth. Mimi hakuna mahali mtu atanipeleka. We have come from far. Issues za kufight for rights and disability, tumekuja kutoka mbali sana. We have fought for this. Otherwise hao watu ndio wamekaa kwa ofisi ya National Council, wanakaa tu just for this. Wangekuwa hata wanasaidia vitu zingine wangekuwa wamerekebisha. Imagine hata kuna vitu zenye zinafanyikanga zenye ni disgrace to people with disabilities. But we expect National Council for Persons with Disability fight for it. Lakini sasa ndio inagandamiza kabisa.
Ndio Inagandamiza haki zao.
Inagandamiza haki za walemavu kabisa. National Council for Persons with Disabilities. At least ndio body tunafaa kukimbilia. Lakini sasa it's no longer, ni moto sana. Ni moto. Yani surely. Wacha kutesa walemavu.
And another thing, because that is the main body. Kuna bodies zingine ndogo ndogo pia zinatetea persons with Kwa mfano Kenya Society for the Blind.
With disabilities. For the Blind, kuna UDPK, But hizo ni private sector.
Kuna UDPK.
Hiyo si hizo za government. Eh? Hii ndio ya government ambayo inapewa funds.
So at least pia So
By the way, ongelesha hizo bodies, by the way.
I was saying even the private bodies.
Ziongelesha.
Just try, hata kama mko private, at least there is a way you can mobilize these persons with disabilities or help us to appeal because This is
Those are civil societies organizations. Let them come out na pia wapige kelele kwa sababu ya hii.
Wapige kelele. Because si fair na si right.
It's not fair. It's not fair. It's not right. It's not right to people with disability. Imagine walimu kama ni TSC isumbue walimu pale, nasikia ati lazima ati kama ni guide allowance ina expire after 3 years, tena ufuatilie, Wasumbue hao kurenew tena.
Ufuatilie tena.
Ndio hiyo we are fighting hiyo ya kurenew tax exemption itolewe kabisa completely. Wewe unataka kutusumbua hapa ati tuende Nairobi for vetting. Na daktari ameandika mimi ni permanent disabled. I'm a person with disabilities. Disability yangu ni permanent actually. Na unataka kuniambia ati mtu sina eyeballs, kwani macho yangu itairudi na sina eyeball? Itatoka wapi?
Itarudi aje?
Mtu amekatika mguu imeisha, mguu yote hakuna. Huyu mguu itairudi lini? Kwa nini unaambia mtu ati renew tax exemption? Kwani una expect kwamba kuna miracle itafanyika? We are fighting for this na tunataka National Council ndio tunge expect nyinyi ndio mfight for this. Lakini sasa imagine you are making things to be more worse. Eunice, tutagombana mpaka kesho. Si tumalize hii video.
If it's your first time, pole tumegombana na siku yako ya kwanza, but subscribe, share, comment, give us your views.
Hit that subscription button. We meet in the next video.
Thank you.